Kwamba tatizo la upatikanaji wa umeme katika nchi nyingi barani Afrika husababishwa na kuzidiwa kwa vituo vya kuzalishia umeme katika nchi hizo, ukosefu wa utamaduni wa mipango ya kukarabati kwa wakati miundombinu ya umeme katika vituo hivyo nao umetajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kuendelea kwa matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ya upatikanaji wa umeme na kusababisha mgao wa mara kwa mara. Kutoka Arusha, Jamila Omari anaarifu zaidi.
Nishati ya umeme ambayo imeonekana kuwa na mchango muhimu katika kujenga uchumi katika nyanja mbalimbali, lakini mtandao wa upatikanaji wake bado umekuwa ukiishia katika maeneo ya mijini tu, na wakati mwingine hata katika maeneo hayo nishati hiyo hupatikana kwa mgao, hali ambayo imeelezwa kusababishwa na uwezo wa miundombinu yenyewe, huku swala la ukosefu wa ukarabati wa miundombinu hiyo nalo likichukua nafasi. Ni kwa sababu hii Chuo cha Ufundi Arusha kushirikiana na Kituo cha Kimataifa cha Nishati Duniani wanaamua kuandaa mafunzo maalum kwa wataalamu wa umeme ya namna ya kupanga, kutekeleza na kusimamia miundombinu.
Kinachotokea sasa hivi ni kwamba ukarabati hata inapokuja katika kuweka mipango na katika kutenga mafungu ya kifedha inakuwa ni kitu ambacho kinawekwa mwisho kabisa, na pale mafungu yanapobakia au fedha zinapobakia, basi ndipo ukarabati unapofanyika. Sasa unakuta kwamba mitambo inaharibika kabla ya wakati wake.
It's important to keep the focus still within, to keep a healthy discussion when it comes to development of hydropower, especially on a sustainable level.
Uzalishaji wa umeme utokanao na nguvu za maji una umuhimu mkubwa sana, ila kitu cha kuelewa ni kwamba peke yake kwa upande wa Afrika hautoshi.
Mafunzo haya ya siku 3 yanayofanyika jijini Arusha yanawashirikisha wataalamu na wadau wa matumizi ya nishati ya umeme kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, shabaha ikiwa ni kujadili mkakati wa kujenga utamaduni wa kukarabati miundombinu ya umeme kwa wakati kabla haijaharibika. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.